MCL Digital.
Hizo bilioni 13.6 ni matumizi ya mishahara yani PE. T shilingi milioni 827.5 ni ruzuku za uendeshaji wa ofisi yani OC. Bilioni 2.9 ni miradi ya maendeleo ambayo kati ya hizo bilioni 2.9 ni fedha za ndani na T shilingi milioni 650 ni fedha za wahisani au fedha za nje. Maombi maalum ni T shilingi bilioni 4.5 na mapato ya ndani ni jumla ya T shilingi bilioni 1.8. Matumizi ya kawaida ya mapato ya ndani ni T shilingi bilioni 1.13 na miradi ya maendeleo ni T shilingi milioni 758.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo kamati imeagiza na namna ambavyo sasa baraza limeshauri kuwa tusivuruge hii bajeti, ninachokiomba kwenye kamati ya fedha mrudi upya, muangalie upya ili hesabu, na kama azimio lilivyosema mkurugenzi afanye tathmini upya, basi naomba tathmini mpya ya kila chanzo ifanyike, na kama kukusanya wenyewe imekuwa ni changamoto ya kurudi nyuma, basi tutafute njia nyingine ambayo itatusaidia sisi kwenda mbele.
Kamati ya finance iwe mnaitazama hilo. Lakini jambo la pili, niombe kama kuna chochote ambacho kitatokea nje ya bajeti hii, kwa mfano kama kuna hela yote imetokea serikali kuu au mdau au nani, basi angaliwe zaidi zile kata ambazo hazijaguswa kabisa kwenye bajeti.
Mwaka huu 2020/20 iliguza sehemu pale Kilombero kuna ujenzi wa nyumba ya watumishi ambayo ni milioni 12. Alafu na pale Kandasikira kuna ujenzi wa nyumba ya walimu pia na yenyewe ipo, na pale Nakweni pale pia na Nakweni shule hii ya mwanzo pale getini pale na yenyewe kuna milioni 13 ambazo zenyewe.
Ninashukuru maana kata yangu bajeti imegusa maeneo ya shule ya msingi Narakauo, ujenzi wa jengo la shule ya nyumba ya walimu na bweni la wavulana shule ya sekondari ya kata ya Lobosiret. Kwa hiyo kwa kweli tumepata milioni 20 kwa ajili ya bweni la vijana shule ya sekondari na tumepata milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu shule ya msingi Narakauo.
Subscribe MCL Digital.